Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, labda inawezekana ni ukongwe wa siasa au ni namna moja tu ya kutaka kuweza kuonekana kwa namna moja ama nyingine. And of course hapa nakusogezea kutoka Twitter, moja kati ya mkongwe au tunasema mtu ambaye ameishi sana ndani ya siasa, ameweza kutamka kitu ambacho kidogo kwa upande wangu kinaweza kikashauti au kimenistua kidogo. Vipi kwa upande wako? Unaweza ka comment pia kupitia comment section. Huyu hapo bwana anaitwa Zitto Kabwe Luhagwa. Zitto Kabwe Ruhagwa. Nafikiri Watanzania wengi wanamjua Zitto Kabwe. Pamoja na changamoto nyingi ambazo nchi yetu inapitia na mihangaiko ambayo imepitia kuanzia kifo cha Pancho Latino, lakini na stori zote ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusu kutekwa kwa Modewji hiyo juzi. And of course Zitto Kabwe ametweet leo, alichokitweet ni kwamba kuku wa familia anayetaga mayai ya dhahabu hupendwa na kulindwa na kila mwanafamilia. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Sentensi ya pili alichokiandika kwamba amepotea abadani, familia hupatwa taharuki. Yaani huyo kuku akipotea familia huwa inapata taharuki. Tunapoona kuku wetu huyu katoweka, na sisi tuna tahayari inamaanisha tuna aina fulani ya uoga au tuna hofu kuhusu hicho kitu. Lakini akaendelea kusema lakini baba wa familia hashtuki. Akimzungumzia baba wa familia, nafikiri watu wengi mtakuwa mnapata picha kubwa hapo kwamba baba wa familia ni nani katika nchi yetu, baba wa familia ni nani katika taifa letu. Akaendelea kutweet kwamba tuna kila sababu ya kuhisi ama kumficha au kumdhuru. Kwa inaonyesha kuna mtu fulani ambaye Zitto Kabwe anamuhisi au kwamba aidha baba wa familia hasemi. Mimi siwezi nikamtaja baba wa familia. Of course ukichanganua hii sentence kidogo ina uzito fulani hivi wa kumnyoshea kidole mtu. Je, una kipi au una kipi cha kuongezea? Kupitia The Menace TV comment section hapo chini unaweza ka comment chochote utuambie, je, Zitto yuko sahihi au kama unaweza ukapata maono ya kumjua baba wa familia ni nani. Of course unaweza kucomment kupitia comment section. Mimi naitwa Bonus David. Napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante kwa kuwa wa kwanza kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi kuwa The Menace. Umekuwa familia yetu since day one na leo unatupa support. Of course sina neno zaidi ya kuwashukuru, nawapenda sana. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.